Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamina wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Profesa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Inshallah tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa alipo nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali. Pia mgonjwa anafika ofisini kwetu kutokana na alivyo inshallah. Tunatibu kifafa, kiharusi, tunaunganisha ndoa zilizohitilafiana, tunazindika manyumba, miji, magari, mashamba kadha wa kadha na mengine mengi. Inshallah ndugu zangu, tunatoa pete za bahati, pete za pesa, pete za mvuto, majini wa pesa, majini wa bahati, majini wa mvuto, majini wa kinga. Sasa leo nimekuja na somo la mawaridi ama rose water. Haya ni maji ya mawaridi ama rose water. Haya maji yana faida nyingi sana kwenye tiba, yana kazi nyingi sana kwenye tiba, isipokuwa tu ni kwa utaratibu na kwa elimu yake maalum, sio kuchukua tu na kutumia. Inshallah mimi nakuja kuwapa elimu yake ndugu zangu kwa uwezo wa Allah. Maji haya yanafanya kazi nyingi sana katika tiba. Kazi ya kwanza, inaondoa uchawi wa aina yoyote, uchawi wa aina yoyote. Kazi ya pili, yanatibu presha ya aina yoyote, kupanda na kushuka. Kazi ya tatu, yanatibu kisukari, yanatibu kuhara, yanatibu kifafa, yanatibu kuanguka. Yani unakuta mtu anaweza akawa, mfano watoto wale wanaanguka. Yanatibu miguu kuuma, miguu kuwaka moto, yanafungua vifungo sugu vya kichawi, yanatoa mikosi sugu, yanatoa mapepo sugu na kurekebisha mapepo wasafi kwa utaratibu wake maalum. Yanaleta upendo katika mji kama wanandoa wamehitilafiana. Pia yanapatanisha watu walio mbali na mbali, yani mke na mume kama wamehitilafiana wako mbali mbali, inshallah maji haya yanafanya kazi. Pia maji haya ni wito kwenye mabiashara ya aina mbalimbali, isipokuwa ni kwa utaratibu wake maalum. Yanafanya kazi nyingi sana ndugu zangu, nyingi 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 sana kwenye miili yetu. Lakini leo nakuja kukupa faida moja ya maji ya rose water ima maji ya mawaridi. Nitawapa kila maji na kila somo na faida yake kupitia maji haya. Lakini leo ninatoa sasa somo la kwanza la maji haya, pia usikose somo la pili na kuendelea. Nakupa kutoa mikosi. Ikiwa umefanya vipimo vya kitabibu umejikuta una mikosi, basi fanya yafuatayo. Mikosi sugu, fanya vipimo vya kisheria. Nenda kwenye mti wa mpilipili ambao una pilipili, pilipili kichaa, ng'oa ule mti. Nenda kwa nia ya kuchukua kidawa. Ukifika ng'oa, ukishamaliza kufanya tambiko lako, toa pilipili zote, chambua zote, takiwa ubaki mizizi, majani na mti, twanga wote kwa pamoja. Nenda kwenye mwosha fedha na wenyewe uchukue kidawa, ng'oa vile vile mti, majani na mizizi yake, ng'oa, twanga upate unga, changanya unga huo kwa pamoja. Ukishamaliza hapo, chukua maji ya mto, weka kwenye sufuria lako jeupe, weka punje 7 za maji, weka punje 7 za chumvi ya mawe, kisha weka vidonge vitatu vya shabu, kisha unaweka yai moja la kuku wa kienyeji, unalitoboa alafu unalimiminia humo, unakoroga vizuri, unaweka sukari kizibo asali kijiko kimoja, kisha unaweka pesa hizi za sarafu zenye sarafu za kung'aa ziwe 7. Ukishamaliza hapo, dawa yako unaiweka juani. Ukishaiweka juani, unaweka na udi marashi 2 unavungulia. Ikiwa pale juani unatakiwa usomee inna anzalnahu fi lailatul qadri, isomee Lailatul Qadri 7. Ukishamaliza hapo iache. Sasa mtu kwa atakuwa anakoga kila siku kwa utaratibu huo. Unachukua unga kidogo unamwekea akoge kutwa mara moja kwa muda wa siku 7. Walillahi alhamdu. Ila anapotaka kukoga aogee juu ya kinu, ima juu ya kiti, ima juu ya kitu chochote kile. Inshallah. Ni Sheikh Hussein almaarufu Igwe.